Kama nilivyosema, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Uchaguzi ni zoezi muhimu. Hivyo basi, napenda tena fursa hii kuwasihi sana tume kusimamia vizuri uchaguzi huu kwa kufuata katiba, sheria na taratibu za uchaguzi za nchi yetu. Aidha, narudia kwa kuvihimiza vyama vya siasa kushiriki kwenye uchaguzi huu na kujiepusha na vitendo vya vurugu. Vurugu hazijengi, vurugu zinabomoa. Na ni vyombo vya ulinzi na usalama visimamie usalama wa Watanzania. Yule atakayechokoza kwa kufanya vurugu, basi atakuwa amechokoza yeye. Lakini mimi nina imani kubwa kwamba mambo yote yataenda vizuri. Napenda pia kuwahimiza wananchi kujiandaa kushiriki kwenye uchaguzi huo, kwanza kwa kujitokeza kwenye mikutano ya kampeni ya vyama vya siasa ili kusikiliza sera, lakini pia kwenye zoezi la upigaji kura. Kama nilivyosikia, kampeni za uchaguzi zitafunguliwa tarehe 26, unless kama nimekosea tarehe, tarehe 26 mwezi unaokuja Agosti 2020, na zitakamilika tarehe 27 Oktoba 2020, na uchaguzi utafanyika tarehe 28 Oktoba 2020. Nafikiri itakuwa siku ya Jumatano. Kwa hiyo siku ya uchaguzi itakuwa siku ya mapumziko. Tutaitangaza rasmi.